The future is now.
Mchekeshaji MkudeSimba ama Kitale amewachana mastaa Bongo Movie ambao wamekuwa wakijaribu kutengeneza series ama tamthilia. Unakumbuka yeye mwenyewe alishawahi kuwa na tamthilia ambayo ilifanikiwa sana, ilikuwa inaitwa Manenoyakuambiwa, na watu wengi waliweza kuizungumzia. Ni tamthilia ambayo kwa kweli imepata watazamaji wengi sana, and of course kila mtu amekuwa akijaribu kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya kwenye tamthilia hii. Sasa anakuja na tamthilia yake mpya ambayo inaitwa Binadamu, na kama umetembelea kwenye peji yake ya Instagram amekuwa akijaribu kupromote na kwa kuweka baadhi ya vipande vifupi tu kuhusiana na tamthilia hii mpya, na ameweka moja ya kipande kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika, nilitegemea ushindani mkubwa katika tamthilia, lakini nilivyotegemea sivyo. Tamthilia za ndugu zangu nilizoziona bado sana. Kumbe Bongo Movie wanaiua wasanii wenyewe. Okay, kuna kitu waandishi wa kibongo bado kitawapa tabu sana, na kwa uandishi ule kuja kuleta mapinduzi kwa hizi series nilizozicheki, bado I say, bado tena bado. Hebu ngoja tuone Binadamu. Ili tamthilia yako tuseme nzuri, cha kwanza kabisa unatakiwa uitazame Manenoyakuambiwa, utunzi uliotumika mle, alafu ufanye kubwa kuliko Manenoyakuambiwa. Tamthilia ina miko yake jamani. Katika uandishi wa tamthilia tofautisha na uandishi wa movie. Tamthilia ina uandishi wake, mnatuletea movie part 1 na part 2 na kuendelea, mnatuambia tamthilia, shule ipo hapa, Manenoyakuambiwa. Na wakati huo mnafanya kubwa kuliko Manenoyakuambiwa, na sisi tunafanya nini wakati huo? Hashtag binadamu, hashtag coming soon. Kama wasanii watakubali kujifunza, mimi najitolea kutoa elimu ya namna ya kuandika tamthilia, au sio? So MkudeSimba hapa anajaribu kuachana hawa ambao tayari wameshatengeneza tamthilia hivi karibuni. Na kwa haraka haraka kama mfuatilia mtandaoni, kuna tamthilia kadhaa ambazo zimeonekana. Nimeona ya IdrissSultan ambaye of course moja ishaenda kwenye MPTV na alifanya uzinduzi mkubwa sana, na sasa hivi amekuja na nyingine ambayo inaitwa Danga, au vipi? Lakini kuna Max Warioba ambaye ana tamthilia yake inaitwa WeMen, inafanya vizuri sana. So kwa hiki ambacho anakiandika hapa MkudeSimba, ina maana kwamba anaponda hizi tamthilia ambazo nimezitaja hapo, kwa mfano WeMen, ile ya Idris na Kupenda Kufa, lakini kuna mpya ambayo inaitwa Danga. Of course nimeona part 1 bado inaendelea, au sio? Pamoja na zinginezo nyingi sana. Na yeye anasema kwamba wakitaka kuandika tamthilia wajifunze kutoka kwenye Manenoyakuambiwa, na wakati huo wao wanajifunza, yeye anatengeneza kitu kingine bora zaidi ya Manenoyakuambiwa ambacho ndio Binadamu. Anyway, ni mtazamo wake na kila mtu ana uhuru wa kusema kile ambacho anakisema kutokana na vile ambavyo anaona. Of course hata wewe vile vile una haki ya kutoa mtazamo wako kwa kile ambacho umekiona. Kama ulishawahi kuitazama Manenoyakuambiwa, lakini ukatazama vile vile series za watu wengine, kwa mfano Idris ana ile Nakupenda Kufa na vile vile ana mpya inaitwa Danga, lakini kama ulitazama vile vile series ya Max ambayo inaitwa WeMen, unazionaje? Unadhani kweli hazijafika kiwango cha Manenoyakuambiwa, na una afiki ama unakubaliana na hiki ambacho amekiandika Kitale ama MkudeSimba, au unaenda tofauti? Share mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.